Balozi Amina ametoa agizo hilo wakati akizindua bodi ya taasisi hiyo yenye dhamana ya kusimamia leseni. Amesema kumekuwa na tozo nyingi zinazotolewa na taasisi mbalimbali, jambo linalowaongezea gharama wafanya biashara na wananchi kwa kupanda kwa bei. Amewasisitiza wajumbe wa bodi hiyo kukaa pamoja na kuandaa mfumo utakaofanya leseni kutolewa katika kituo kimoja na kuachana na utaratibu uliopo sasa kwa baadhi ya taasisi kufanya majukumu yanayofanana katika sekta moja.
Sehemu kubwa ya Wazanzibari ni wafanyabiashara informal na hawajaweza kujiingiza katika formal sector. Why? Sasa wale nakuja, kwa nini hawa wadogo wadogo ambao ni wengi hawajaweza kujiingiza katika formal, hawajaweza wasemaje, kurasimisha? Kuna mambo ambayo na kwanza hawawezi kuyarasimisha. Kwa nadhani haya pia nadhani mnatizama inaweza kuwa na gusa vile vile, kwa sababu akachukua leseni ende tawala za nini kwa local government akachukua leseni, ZRB akachukua leseni, huku nako TRA nako kunatakiwa uwe na TIN numbers, mambo kibao yale ambayo yanasababisha nani. Kwa hiyo hebu tazameni na hili.
Mwenyekiti wa bodi hiyo ndugu Vuai Musa ameahidi kwa wajumbe wa bodi hiyo kutekeleza majukumu aliyokabidhiwa kwa umakini na uadilifu pamoja na matatizo yaliyopo na dhamira na malengo ya serikali katika kuimarisha sekta ya biashara.
Uadilifu katika kufanya kazi ni kitu muhimu sana. Tukiweza kufanya hicho, kila kitu kinakuwa chepesi. Mashirikiano vile vile kama unavyosema ni kitu muhimu. Basi tunaahidi hizi tarehe zako ambazo umesema, tutamuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe ili ufanikiwe kama vile ndoto zako zinavyokujia katika kichwa chako, ili uweze kufanikiwa na lifanikiwe taifa kwa jumla.
Habari za biashara na uchumi, mimi Mwatima Abdul.